Lazima wamesafiri kutoka Dar.
Na tusishangae kesho wakasema ni majambazi wameingia kwenye nyumba.
Na na, na kama mnakumbuka juzi tu Mdude alitwiti jamaa walikuwa wanaulizia nyumbani kwake, walikuwa wanamuulizia mtu nyumbani kwake. Sio kama mnakumbuka juzi tu Mdude ametwiti.
Ruge, Mdude ni vipi kwani?
Lakini ndugu zangu, ukiangalia hii sio kupigwa, inaonekana huyu jamaa kapigwa risasi jamani, believe me, kwa sababu sio, yani inaelekea ni kama risasi imepigwa kwa damu hizi, sidhani kama ata survive, sidhani.
No, hiyo sio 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 kupigwa kweli kaka Q, sio kupigwa hiyo, ni kweli, hii ni risasi hiyo, ya damu zinavyochuruzika hivyo.
Muombe tu Mungu, hii ni risasi mm.
Mm-mm, mm.
Ya hii ni risasi ndugu zangu,
Mm.
sababu kwa sisi ambao tulikuwa tunapenda kuwindawinda, ukiangalia sio kupigwa kwa kitu kizito, hii ni kwa kupigwa risasi ama kuchomwa kisu, tena sehemu ambayo ni mbaya. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kuna risasi ama chomwa kisu kabisa, kwamba bora akafe. Kwa hiyo wanachokifanya, msishangae wakakwambieni kwamba alivamiwa na majambazi. Kama mnavyojua askari wetu ni waongo na wanaweza kuja na statement yoyote, kwa sababu hakuna kuwapinga wala kutoka barabarani. Na kinanishangaza zaidi ndugu yangu Sugu amekuwa sana kimya. Najiuliza sana maswali mengi, kwa nini amekuwa kimya? Ametishwa sana ama ni vipi? Anyway, tumwombe Mwenyezi Mungu, tufanye sala basi apatikane, hata kama ametupwa, lakini mzima. Niko cha kumwomba Mungu, lakini uoga sasa, hata ili nchi lenyewe kurudi hatutaki tena, ishakuwa tena basi.
Ah, ah, eh, Edi kwa hii kama Edi kama ulivyosema kwa hii watakuwa wamechukua uhai wake hii.
Ah,
Ruge, hebu tusikilize na sisi wengine bwana.
Kwa hivi.
Kuna nini kimetokea mpaka muda huu?
Da, bwana Jay, yani bwana Jay, kwa hiyo tunachoongea hapa ulijasoma muda wote kaka, ulikuwa umekaa hapa nimekutumia mic kaka.
Wadu niache bwana.
Kweli?
Bwana wewe, mimi nilikuwa niko sehemu nilikwambia kabisa nikuwa sitokuwepo hii mitaa. Kwa hiyo nina maana yangu kukwambia vile, na wewe unatakiwa kuelewa. Sasa sijajua kwa nini uelewi.
Ah, hapo nimesoma. Sasa hivi iko hivi, usiku huu mapolisi, jeshi la polisi limeenda limevamia kwa Mdude Nyagali, limemchukua, ndo hizo video, lakini limemchukua likiwa limemjeruhi.
Ni jeshi la polisi.
Sasa kwa hivi tunavyoona, mimi I don't give a fuck, I don't give a fuck kama ni jeshi la polisi ama ni wafwele, ni wa, wote ni wote ni kitu kimoja kaka.
Nipe kitu cha uhakika, inasemekanika vipi? Yani tunachokijua sasa hivi hiyo hiyo.
Potelea mbali, potelea mbali, mimi najua ni jeshi la polisi ndio wamefanya hiyo kaka.
Ngoja kwanza Ruge, Ruge, ngoja ngoja, najua mimi na wewe sisi tuko sehemu moja.
Maana mkianza kuhamisha hii mkianza kuhamisha hii unasema sio jeshi la polisi, labda ni hivi, ni kitengo hiki ama ni majambazi.
Ah, ah, Ruge, Ruge, nachotaka mimi nataka unijulishe Mdude kapata habari gani?
Hapana, mnarahisisha hii kazi. Kafatwa nyumbani, kavamiwa kaka, kapigwa,
okay. Mwambie kifupi ni hivi, je,
kachukuliwa, katekwa.
habari zilizoletewa ni kwamba Mdude kavamiwa na askari waliokwenda na gari aina hardtop Land Cruiser, na kwa majirani kwamba alipigwa sana, lakini kwa kupigwa huku sio kwa kupigwa mateke wala ngumi. Inawezekana hata kama walifunga kitu kwenye bunduki mbele, unaweza kuchukua hata mto ukatandika risasi ukaifanya ndio kama la silence, kwa sababu ukiweka bunduki kwenye mto ukimpiga mtu risasi haipigi kelele, inakuwa ni sawa amefunga silence. Kwa damu anazozitoka, damu hizi ni karibu lita 2 na mwanadamu anabita ana lita 5 na mwanaume ana lita 4.5, mwanamke huwa ana lita 5 ya damu. Kwa hiyo kutoka kwa damu nyingi kama hizi, swala la kusurvive ni chansi yake ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa muda wowote wameshamchukua na wamembeba na hatujulikani yuko wapi. Kwa hiyo short and clear ni kwamba Mdude katekwa na jeshi la polisi na amepigwa sana, na hatujui maisha yake kuanzia sasa hivi mpaka tukapofika hapo saa 1 saa 2 asubuhi yako wapi. Kwa hiyo ni hilo bwana J, kama watakuwa kudanganya, watasema alikuwa ni majambazi, lakini tunachojua ni what hard top, gari ya polisi ndio walifika hapo, na gari nyingine inasemekana ilikuwa kama ni Noah. Sasa hatujui ni askari wangapi, lakini ni askari wa kutosha. Short and clear, hadithi zingine hakuna. Mdude wamemchukua kwenda kumuua, ama tayari washamuua kwa damu zinazotoka, ukiangalia video zilizo na anaonekana ameburuzwa kama mzoga vile, ameburuzwa kama mzoga. Kwa hiyo hii ndio Tanzania tuliokuwa nayo, hii ndio Tanzania inaongozwa na M15. Sasa Tanzania na M17. Asante sana.
Ah, shukrani kaka Q.
Kama unacho.
Hiyo picha ulionipa tu nimepata mwenyewe. Kwa mtu mwenye akili timamu anaelewa nini kinachoendelea. Mimi ninachotaka kuweka usia wangu kwenye hii clubhouse ambao sisi ambao hatujaenda shule, sisi mabwege tu tuko hapa na kila siku tunakuja hapa tunasakamwa, ni sometime kila ukiongea kitu tunakuta. Mimi nasema Mungu amjalie Mdude awe salama tu, ndio kitu cha muhimu, na tuendelee tu kuwa tu.
Eh, bwana ngoja nikutumie video kaka, na kutumia video mimi siongei, mimi nakutumia video tu.
Ngoja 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 ngoja, Ruge Ruge, ngoja ngoja Ruge, nataka nitoe ya nitumie video babu. Nimeona moja, nimeona sasa hivi kwenye wakati anaongea Kiwa hapa, nimeona na Kiwa amenielezea vizuri kama ninavyoona hizo. Mimi nachosema ndugu zangu, tuendelee tu, tuambiwe siku fulani watu wanataka kuandamana, tuchangie hela, tuchangieni kwa nguvu, watu watoke. Wakati wa watu hawatoki, tukaeni hivyo hivyo, tuendeleeni hivyo hivyo, tutaikomboa nchi yetu. Mi nawaisi tuendeleeni hivyo hivyo, nawasihi sana ndugu zangu, tutatoka kwa hiyo hiyo njia mnaofikiria nyinyi wenye elimu, tutatoka. Asante kaka Ruge.
Bwana, shukran sana. Ah, bwana kaka Albini vipi bwana mzee wa ukoo, umeona hiyo kitu mzee wa ukoo?
Nimeiona inauma sana. Unajua hakuna lugha ya kuelezea hivi vitu, kimsingi vinahitaji matendo tu. Mimi najisikia vibaya sana. Mdude anaishi katikati ya jamii ambayo kimsingi ina uwezo wa kupiga yowe. Kwa nini sisi tunapokutana hapa tunapiga yowe? Watu wa kijiji kile, mtaa anaoishi Mdude, walipaswa na wao wawe mtaani wanapiga yowe usiku huu wa March, wakutane mahali wapange. Hii haiwezekanagi zamani zetu zile huko vijijini, likitokea usiku jambo linatokea au kwa mtu kunawaka moto, mbona tunatokea? Jambo hili limetokea, watu wa Mbeya anakokaa Mdude, pigeni yowe, watu wajitokeze. Inauma sana. Haya yote yanatokea kwa sababu our traditional social system are dismantled, ziko disintegrated. Tuko mahali ambapo hata ukilia haisaidii, ukifanya nini kama haisaidii. Yani ni kwamba nadhani na sasa naelewa kwa nini makundi kama Al-Qaida, Al-Shabaab yalianza kutokea. Yatatokea tu kwa uonevu kama huu. Inawezekana vipi tu mtu akafuatwa nyumbani kwake amelala usiku, alafu anapigwa namna ile? Nimeona damu ya Mdude, video ile akibleed, vitu kama vilivyotokea kwa Fadha Kitima jana, vitu kama hivi tu vinaweza kutokea tu. Tumefikia sisi, imetufikisha pabaya sana, pabaya kweli kweli, na wokovu wa ile nchi uko mikononi mwa wananchi katika maeneo husika. Wananchi lazima waungane dhidi ya huu udhalimu kila eneo.
Yaani jambo haliwezi kutokea hapa alafu ikawa sawa tu na hatuwezi kujua mtu. A selfish lifestyle imetufikisha hapa, ubinafsi mwingi sana. Yaani Mdude apigwe, Mdude huyu anakuteteeni ninyi, apigwe na hamfanyi chochote, hamuitani. Ah, inachosha sana Ruge, mimi nisiongee sana, hili jambo linachosha kweli kweli, yani it's so painful, yani unatamani tu pengine kama ungekuwa na uwezo wa majeshi uingize tu majeshi. Tumefika point of no return. Tuwezi katika nchi yao watu wanaonewa tu hivi, wananyanyaswa tu hivi, na hatuwezi kufanya chochote. Mi nadhani Watanzania tuna uwezo wa kufanya, inabidi tuanze kujifunza kuungana kupinga huu udhalimu. Tusiungane kushabikia Simba na Yanga. At least wana Simba na Yanga wanajuana kwa sababu hata ya jezi tu ya timu yao wanaweza kaungana kwa ajili hiyo, wakaandamana pamoja bila hata kufanya rieso popote, lakini kwa sababu ni Simba na Yanga. Tuanze kujenga utamaduni wa kukemea uovu, kila anayelia lia naye, kudai haki, kudai uhuru na mabadiliko ndani ya nchi yetu. Tuko hapa kwa sababu baadhi ya watu wanadhani wao wako salama wakikaa kimya. Yatawafikia leo kwa Mdude, kilio na kifo cha Mdude au chochote kitakachomtokea Mdude na wengine wote waliopotea. Walikuwa na kupiganieni watoto wenu, walikuwa wapiganie watoto wao wala wazazi wao, wanaipigania na kuililia nchi yao. Wanachukuliwa tu hivi na kijiji kiko sawa tu. Watu wa kijiji anachotoka Mdude na kata anayotoka walipaswa saizi usiku huu wamekusanyika kama sisi tunavyokusanyika hapa, wapige yowe, wajitokeze kabisa. Hii ndio njia sahihi ya asili ya jamii zetu nyingi za Afrika. Ndio hivi, najua jamii nyingi zinafanya hivi. Sielewi ni kwa vipi katika kijiji hicho na wilaya hiyo watu wanaopata hizi taarifa wamelala. Pigeni yowe. I don't know. Inaumiza sana kaka nani Ruge. Niache kwanza tu hapo tuendelee kujadili, lakini inauma sana.
Huyu huyu watakuwa sitaki kuongea zaidi, lakini watakuwa wamemfanya kitu kibaya, alafu wamemburuza, wameenda kumtupa. Na ndio maana hiyo yote ukifuatilia hiyo damu ni kama walikuwa wanamburuza, wanamkokota, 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 wameenda kumtupa huyo. I don't know man, lakini sitaki niende kwenye hiyo conclusion, lakini mi ndio moyo wangu unaniambia hivyo. Ni hatari sana hii.
Ase Ruge, yani ile damu nimeona ndugu yangu, ase kwa kweli, unajua huu mwili waga uvuji damu namna hiyo, atakuwa na gap kubwa sana yani navyotarajia, yani kwa kweli watakuwa wamempiga wamemuumiza sana. Mwili waga uvuji damu kama namna hiyo, yani kikawaida, yani kabisa yani. Na kwa hapo tu nasikitika na nasikitika tayari kwa sababu hata sijui yuko wapi. Ah, na sijasikia habari kama yuko hospitalini, yuko polisi. Kwa kweli sijasikia chochote kuhusu hiyo. Lakini tuendelee kumwomba Mungu. Leo nilizungumzia mapema kwamba hawa jamaa wako kwenye ofensi ya ukatili sasa hivi, wamerudisha timu ile ya zile timu za Magufuli. Tumeona wamerudi mtandaoni, tumeona tayari wanarusha propaganda, tumeona tayari wanafanya kampeni za rais. Nadhani ni vizuri tuchukue seriously awareness kwamba sasa hivi wako kwenye offense na wako kwenye ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo tujikinge kwa namna yoyote ile, kama ni tuweka preventive measures. Nilikuwa nazungumzia hata kama kuweka tripwire kujua hawa watu wamekuja wako sehemu hivi, kama utaweza kuchomoka uchomoke. Kwa kweli, hata kama ukiwa na Ukiweza kununua silaha I think yani ni vizuri ufanye hivyo. Kwa kweli sijui zaidi ya hapo kusema ni nini zaidi. Kama kweli ukiweza kuwachukua na security camera na ikiwezekana kwa kweli chukua ili dunia nayo ijue hata kama watakuwa angalau kuna evidence fulani vimeachwa ambavyo tunaweza tukafuatilia na kupigia kelele. Kwa kweli hawa wako kwenye power trip, wapo sasa hivi Samia amewapa ruhusa e, ama yani hawa vijana wa CCM wa- vile mmoja nimemsikia ambaye alikuwa anabishana naye kidogo, anasema kwamba wamemwambia Samia kwamba we bwana, hii tuachie sisi, unaona, tuachie sisi, na obviously huyu jamaa tulikuwa naye WhatsApp nikamtoa, unaona, na sitaki kusema jina kwa sababu atapata ujiko tu, yani ndio maana hata sitaji, yani ni mjinga fulani, anapenda sifa. Sasa e, nadhani tuelewe kwamba Samia anajua, sio kwamba kama kweli yani atakuwa anajua kabisa kwamba watu wameenda kwenye offense kwa ajili yake na kwa ajili ya kampeni inayokuja. Kwa hiyo let's take it serious kabisa kwamba e, tumeshaona matukio mawili, tujue kwamba haitaishia hapa, unaona, kwa tujue kwamba haitaishia hapa. Kwa hiyo tuwasaidie wenzetu hawa huko nyumbani, kwa kweli, kwa hali na mali, tuwasaidie waweze kuwa safe. Ah, Asante jamani, ngoja nirudishe nani mic.
Kwani kaka au labda tungejaribu kuangalia kama tunaweza tukapata contact ya familia yake kujua nanili wanaanzia wapi, kwa sababu kama amechukuliwa hivyo, kama ni jeshi la polisi au kikundi cha hao kama wengine hao magaidi mm. Inabidi sasa tunani, labda tujaribu kuwapigia familia zao kujua kwamba wanafuatiliaje, lakini nasikitisha sana kuona kwamba yaani Tanzania yetu imefikia hapa da, watumishi wa Mungu wanapigwa, watu yani kama hao wakina Mdude na watu yani, so sad kwa kweli, inasikitisha, sijui tunaenda wapi kama taifa. Mm. Alafu hata wenyewe hawakanyi yani hawahonyi yani kusema hata azivu ndio mtu naniliu hao majeshi la polisi ndio ambao wanafanya hivyo. Kwa nini wao wenyewe viongozi wasiwakanye? Eh, kuna watu nimeona kama kuna barua hizo zinakemea zinasema linalaani unalaani. Sasa kwa nini na nyie msisimame wenyewe mkasema kwamba hivi na hivi? Eh? Kwa hiyo kutoa barua haisaidii, lakini watu wanaumizwa. Mm. Ah, Mungu atusaidie kwa kweli. Tanzania imekuwa nchi ya ajabu sana, yaani mpaka wengine hata tuitamani kuingia, yaani hatutamani kuenda na hata kupeleka watoto wetu, na yaani unaona kama sasa hivi mtu anasema tu bora mtu wakae tu na hizo Tanzania yao kwa kweli, tukae huku wengine tu, yani kama jisemea kaka Kempiza Kempa Liva.
Ehe, we aka sijui aka I hope sio Jimmy I say.
Hello?
Please. Eh, dada Child of God karibu.
Ya, kwa kweli yani inashtua na inaumiza, mtu unashindwa ufanyeje. Yani Daribu unasema kwamba atawatoe tamko. Nafikiri nafikiri inajulikana kabisa kwamba hayo matamko yao wanayotoa ni ya kinafiki tu, yaani wanatoa ya kinafiki. Hata haya waliotoa leo kwa ajili ya huyu Father Kitima wametoa tu ya unafiki, wanajua kabisa kwamba wao ndo wamefanya hivyo. Sasa Yani najiuliza maswali mengi sipati majibu kwamba yani hao majambazi wameenda wakavunja mlango, yani wakavunja mlango, sijui labda walijaribu kupiga yowe, kupiga kelele, labda watu hawakwenda mpaka wakafanikiwa kuuvunja mlango wakaanza kumpiga hapo. Yani hata haijulikani kwa kweli, yani inatishia amani, inatishia amani kabisa. Tayari Tanzania imeshakuwa nchi sijui niseme ya Boko Haram. Tayari maboko Haramu ndio wamegeuka, wale mapolisi wamegeuka kuwa maboko Haramu, wanapiga watu, wanaua. Yaani sasa hivi hakuna tena cha kusema, hata kuficha tena kidogo, imekuwa yani ni waziwazi kabisa. Sasa na sisi hatuna umoja. Kungekuwa hatuna umoja kwa kweli, nafikiri wasingefanikiwa. Huo umoja ndio tunaomisi kwa kweli. Mtu mi nakosa hata cha kuongea. Oh, asanteni sana.
Bwana, karibu mtu mwingine bwana. Kaka Daudi, Daudi, Daudi. No reform no election. Kilimanjaro.
Ruge, samahani Ruge, unanisikia?
Ya unasikika.
Asante sana. I say hizi shughuli hii mambo inayotokea ni ya kusikitisha sana, lakini kwa kweli mi wakati napanda nilipanda kwa sababu ya Libe kidogo, kumwambia Libe bwana, hii nadhani alisema kwamba hadhani kama ni polisi wamefanya hichi, lakini nikataka hapa tufanye kitu kimoja jamani, tuwe kitu kimoja. Kwa kitu kimoja ni kwamba mpaka sasa hivi jeshi la polisi, jeshi la wananchi na hiyo task force kama ni ya nani, whatever it might be, wanashirikiana. Kwa hiyo hatuwezi kusingle out kusema kwamba hawa sio polisi au hawa sio nani. Polisi, jeshi, hatuna hata jeshi. Jeshi linaitwa jeshi la wananchi, lakini sio jeshi la wananchi, sio jeshi letu, ni jeshi la CCM, jeshi la Samia. Ndio maana wanashirikiana, watu wanaenda kutupwa kwenye mapori yao, wanafanya nini, wanafanya nini, wanajua wanachokifanya wote hawa. Kwa hiyo hapa la msingi ni kwamba tunachojua ni jeshi la polisi ndo limefanya hivi, majeshi yote ndo yamefanya hivi. Wao wajue sasa jinsi gani watakuja kujipambanua mbele za watu, lakini sisi tunajua kwamba ni majeshi yote yameungana kufanya unyama huu, kwa sababu hakuna kafanya vitu kama hivi bila kushirikisha majeshi tofauti. Na kama kweli unyama huu unaendelea hivi, kwani jeshi la wananchi lisingeingilia kati na kusema bwana, hapana, kwa sababu ni jeshi la wananchi limeswea na liko pale kutulinda sisi wananchi, ndio maana limeitwa jeshi la wananchi. Lakini hata sasa hivi nasikia vibaya sana kusema jeshi la wananchi, kwa sababu sio jeshi la wananchi, halitakiwi kuitwa jeshi la wananchi kabisa kwa kweli, kwa sababu wamefumbia macho kila kitu, wamekaa kimya kwa kila kitu. Na sio jeshi tu, jeshi la wananchi hilo sio la wananchi, kwa sababu hata ukikuta mwananchi wa kawaida akipita tu kwenye premises zao huwa anapigwa kama sio mwananchi. Kwa hiyo hili jina la jeshi la wananchi bwana, tutoe kabisa, ila la msingi ni madhila yanayoendelea, na haya madhila nadhani tulichelewa kuyapigia kelele wakati zile sheria zinapitishwa bungeni. Tungetakiwa wabunge wote wawajibishwe, na sijui jinsi gani tungewawajibisha, lakini wangetakiwa wawajibishwe kwa sababu sheria kama zile zingetakiwa zilivyopita tu nilijua kwamba sasa tumekufa, tumekwisha, na ndo vitu vinavyokuja hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinatokea na mabunge yanapitisha, inabidi lazima wawajibishwe kabla hata wajue kabisa kwamba haiwezekani. Na mimi wito wangu naungana kabisa na Jay, naungana na kina Mjahidi na watu wengine wote hawa jamaa wakitambulika, kama unamjua kwamba huyu polisi ndo yeye, sijui huyo nani anaitwa, sijui Ruge alimtaja hapo, hata jina yake mjinga sana, hata siwezi kulikumbuka jina lake, Mafwele au nani sijui, hawa kina Muliro akina nani na wanajeshi wengine wote wakitambulika, wengine wameonekana kwenye video na nini, kama jana ulivyosema Ruge, kuwatambua ndugu zao, kuwatambua wake zao, kuwatambua watoto wao, kuwatambua kazi wanazofanya wake zao, watoto shule wanazokwenda na kila kitu, tuwe tuna database iliyojaa kwa upumbavu uliofanywa. Lakini mi ningeenda mbele kidogo na kusema Unahakikisha kwamba na sisi tunatafuta task force ya kuchoma nyumba yao, ihakikisha kwamba hiyo nyumba humu ndani watoto na mke wamelala, ili nao haya machungu wayaonje. Asante.
Da, kaka Daudi, I feel you man.
Nani Ruge,
Ndo liwe.
kuna taarifa nataka nitoe, taarifa mbili. Ya kwanza, najua mara ya kwanza kulikuwa kuna unasema labda Mdude alipigwa risasi. Mimi nimeongea na watu ambao mtu alikuwa kwenye scene, kulikuwa hakuna gunshot ambayo imesikika. Ya, kile ni kipigo, wamempiga sana, wamemuumiza sana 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 sana, wamempiga sana na wakamburuza. Kulikuwa hakuna mlio wote wa bunduki. That's number one. Number two, nafikiri nimemsikia mwenye sanzu, sijui ni dada gani hapa alikuwa anasema kama nchi ni yao, sijui tuwaachie nini. Hakuna kuachia nchi, nchi ni yetu sisi, wote ni Watanzania, wote tuna haki na ile nchi, hakuna mtu mwenye hati miliki. Wao wana bunduki, sisi hatuna bunduki. Kuna siku nao watakuwa kwenye defensive side. Kwa hiyo I wouldn't be happy nikisikia kuna Mtanzania mwenzangu hapa anajiweka chini kwamba nchi ni yao, sijui nini, sisi tuko hivi nini. We need to chest up na tuseme nchi ni yetu sisi sote. Wao wamejimilikisha sasa hivi, tutaichukua siku yoyote. Kwa hatuwezi kuachia nchi, hatuwezi kuwa wadogo kwenye nchi yetu, nchi ambayo tumezaliwa. That is our country, hatujawahi kuzaliwa sehemu nyingine yoyote. Yeah, number three nafikiri kuna comment nilitoa mara ya kwanza, inawezekana ikawa imechukuliwa vibaya nilivyosema hawa sio polisi. Sikumaanisha literally kwamba sio polisi wa Mafuele. Kuna kikosi ambacho Msabaha amekuwa anakiongelea sana hapa, hata wanasheria amekuwa anaongea. Hiyo ni special force ambao kikosi kipo kinatumia baadhi ya polisi, lakini kinafanya kazi nje ya taratibu ya polisi, ndio nilikuwa namaanisha hivyo. Hiki ni kikosi kazi, wanakiita task force, ndio kinaumiza watu, kinafanya. Hawa sio polisi, hawa ni wahuni ambao wako chini ya Mafuele. Wanaweza kawa ni mapolisi kwa majina, lakini hawawezi kuwa polisi kwa sababu polisi wana PGO na wanajua taratibu za kumchukua mtu. Hiki ni kikosi maalum ambacho ndio kinaumiza watu. Hivi kikosi cha namna hii tulishaambiwa hapa, vilikuwepo kipindi cha Magufuli, baadaye vikawa vimepotea. Sasa hivi Samia amevirudisha kwa sababu anaona anaenda kwenye uchaguzi na anataka kuinstill fear kwa raia. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha hivyo, brother Daudi, nilikuwa simaanishi kwamba sio polisi, sio polisi wako chini ya Mafuele, kwa sababu tumesikia sana hawa watu wanaofanya mauaji wapo chini ya Mafuele. Ni hilo tu.
Kaka Libe, asante sana kakaangu, nashukuru kwa kulifafanua, ila nilichokuwa nataka kukiongezea kwako katika swala la kusema kwamba tusiache nchi, tutaipigania, tutaipigania mpaka tone la mwisho. Hiyo ni kweli kabisa, tutapigania kwa kweli, hatuwezi kuacha. Ila kingine nachosema ni kwamba kaka Libe, pamoja na kwamba ndio tunajua kwamba ni kuna task force na kila kitu, lakini how task force wanavyofanya vitu, jeshi la polisi limekuwa ni mstari wa mbele katika kufanyaje kuwakingia kifua. Unaona, pamoja na kwamba jeshi la polisi ndo linahusishwa kuwatafuta watu, kuwaita hao watu ili uone kwamba ni polisi tunakuita, alafu wanapewa hao task force wafanye hiyo kazi. Ndio maana nasema hii swala pamoja na kwamba na ndio kuna task force, lakini jeshi la polisi liwe linatakiwa lisulubishwe. Asante, na jeshi la wananchi lisulubishwe.
Na, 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 na kuelewa Daudi. Jeshi la polisi ni la hovyo. Hata juzi, last week wamefanya mambo ya ajabu sana pale Kisutu, wameumiza ndugu zetu wako ndani ya uniforms, na kuna habari nyingi sana. Kuna watu wa CCM walivalishwa nani ya red, nani wanaitwa Green Guard wa CCM wanavalishwa nguo za polisi. Kwa hiyo hao brother ni wahuni, ndio na polisi wapo, lakini wahuni. Kwa mfano ile incident ya Fadha Kitima, mimi siamini kama kuna polisi walienda pale wakaanza kumfanyia hivyo. Kuna special force ambayo hiyo ndo Mafuele anaitumia. Sasa sijui hicho kikosi ni kikosi cha aina gani, sio polisi wa kawaida hao brother, kabisa nakwambia. Kuna special force ambayo ilikuwa inafanya kazi kipindi wanaita task force actually, kipindi cha Magufuli, ndio hicho kikosi ambacho Samia amerudi nacho sasa hivi. Hawa watu ni brutal. Ni hilo tu yani Daudi. Mimi juzi siamini kama kuna polisi pale walienda pale kwa Faza Kitima au nani. Kuna kikosi ambacho ni cha kihuni. I mean, kinaweza kaa ndani ya jeshi la polisi au huyo Mafuele watu I don't know, lakini ni watu ambao wana syndicate zao, wana syndicate yao, wameamua kufanya special operation kwa ajili ya kutisha watu. Of course polisi wanaweza kawa wanajua na wameambia hao watu wawaache, wasiwa arrest, wasifanye kitu chochote. Ni syndicate ya nani? Ya Mafuele hiyo.
Unajua niwasaidie kitu kimoja, ni wale ambao Mama Samia wakapitisha mpaka bungeni, hayupo wa kushikwa wale, Hayupo wa kushikwa, hayupo wa kushtakiwa. Wakiua, wakifanya chochote, na wenyewe washike mabunduki, wapisha mpaka nani bungeni, au bado hamjaelewa bado? Hmm.
Nataka nijue taarifa hizo vipi, yani zimekaeje huko Mbeya?
Nani Patrick,
Samani.
Hebu naomba dakika sekunde tu waliopitishwa bungeni.
nimeongea na mtu wa usalama wa taifa umeshatoa, sio polisi tena hao. Ndio maana nasema ni kikosi hicho, ni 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 ni, ni, ni yeah, ukishasema ni usalama wa taifa sio polisi.
Exactly.
Usalama I don't know, kuna kitu hapa in a puzzle inabidi tukifigure out.
Yani iko hivi, the thing is iko ni is a web, ni network ya unapodeal na usalama wa taifa ndani ya polisi, wapo hao usalama hao wa CCM, kuita usalama wa taifa ulimu unateleza tu, lakini hao usalama wa CCM wako ndani ya polisi, ndani ya majeshi na katika idara yao husika, ndio wanaofanya hiyo kazi.
Yeah.
Hakuna katika nchi ambayo ina usalama mambo ya kipumbavu kama hayo yakafanyika kinyume kabisa na katiba na sheria za nchi, halafu hayo mambo yasikome. Hayo yanafanywa na mfumo, yanafanywa na Samia, yanafanywa kimsingi kwa amri ya Samia. Hakuna mtu hapa chini anaweza kafanya huo upumbavu alafu akabaki salama kama Samia hataki hayo.
Na, na, kuna, kuna kitu nataka niongeze hapo. Sasa hivi wanachokifanya walio wengi, samani libe, kuna
Yeah, Patrick Njurumi. Ya, na kuacha uongee. Ulikuwa umenipigia, nilikuwa naongea huku, nataka nikwambie. Ya, nani Mdude wamemchukua.
a,
Endelea.
nilitaka niseme kitu kimoja kwamba sasa hivi kilichopo hapa Tanzania hawa polisi wengi yani wanawavalisha wale nani Red Brigade sijui wa CCM wanawavalisha manguo ya polisi. Ndio maana utakuta hata upigaji wao wanapiga bila mafunzo yoyote. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tu kwamba iliyojulikana kwamba kuna watu wanavalishwa nguo za yani wale watu wa CCM wanavalishwa nguo za polisi ili waende wakafanya, ili kwamba ushahidi hata kama ukimtafuta unaweza usimpate. Wanatoka sehemu tofauti, wanakuja wanavalishwa nguo za polisi, na wengi sio polisi ambao wenye mafunzo ya kipolisi.
Guys, nataka niwape challenge kidogo alafu mimi nitapotea.
Unapotea lakini kwa usalama, sio unapotea ukiwa mateka.
Ah, Kwa usalama najaribu kucheka lakini um, na nadhani mjadala umekuwa mpana na mambo mengi yamezungumzwa. Mdude siku 2 hivi au kama sio siku moja iliyopita alilalamika kwamba anasakwa na polisi kihuni, na nadhani wote tunatambua pia maisha yetu ya Kitanzania tuna limited resources kiasi kwamba sometime unaweza ukahisi uko hatarini, lakini ukawa hauna resources za either kujificha, kuacha shughuli zako kwa muda na kuishi tofauti. Na natumaini wote ni watu wazima hapa tunaelewana napokuwa nazungumza namna hiyo. Kwa hivyo unaweza ukajikuta una force kuendelea kuishi yale yale maisha yako ya kawaida kwa sababu that's the only way you can survive. Kwa nini mimi nasema hivyo? Kuna NGO mbili Tanzania, THRDC na Human Rights Center ambayo ni LHRC. Hawa watu wanapokea billions of money kwa ajili ya kurescue situation kama hizi, na moja ya rescue wanayotakiwa kufanya ni kuwapeleka watu kwenye safe house ndani au nje ya nchi, wakiona kama kuna situation ambayo inaleta threat, na haihitaji mtu yoyote ambaye ni Mtanzania aliyepo kwenye field kama hizi za utetezi wa haki za binadamu kuelewa mateso na changamoto ambazo Mdude amekuwa akifanyiwa na serikali au jeshi la polisi. Kama tukiendelea kuwavumilia hawa watu ambao wanapokea haya mabilioni kwa ajili ya kuwasevu Watanzania kisha wanajilipa tu mishahara, posho na kuandika ripoti mwisho wa miaka au whatever it is, wakiwa na majina ya victims, Hatutofika. Mimi nayasema haya kwa sababu hata Soka kama angepata option maybe asingekamatwa, na ndio maana hizi asasi au hizi taasisi zikaanzishwa. Sasa tuna diaspora wengi sana hapa. Ukiingia kwenye website ya hizo taasisi utaona balozi zinazofund hizo taasisi, nyingi zinatoka huko tuliko. Ongeeni na mawaziri wa mambo ya nje au wanaohusiana na hiyo sekta, waeleze kwa nini wanaendelea kufund hizo taasisi ambazo sio relevant sasa hivi. I'm saying they are receiving billions of money. Na bahati mbaya viongozi wake wamekaa CCM. Mmoja aliwahi kuchukua paka fomu ya ugombea. Onesmo amekwamisha watu wengi sana. Hilda Newton ameambiwa na Mafwele atauawa. Hizi taasisi zinajua, zinajua every single detail. Wamefanya nini? Kama huyo sio mwingine tunayetaka kumtengeneza victim. Sasa tumeongea sana, yawezekana tumeshindwa vitu vingi sana, yawezekana tumejaribu vitu vingi sana. Kama tutashindwa na hili, basi nadhani tutakuwa na changamoto. Mimi nawasihi, tusipokuwa na roho kama zao za visasi na kukomeshana ili kunyooshana, tusipoweza kuzidondosha hizi taasisi mbili ambazo watu wamejipa tu ajira bila kujali changamoto wanazopata Watanzania ambazo ndizo wamejiweka kama msingi wa kazi zao, hatuweza kukomboka. Wenzetu Kenya wako strong kwa sababu hizo taasisi zina function, zinafanya kazi zao, zinaokoa watu. Wakati Gen Z wanaandamana, LHRC, sorry, Kenya wanasema Kenya Association for sorry, nadhani jina ni LSK walifanya kazi kubwa sana ya kuwatoa watu rumande, nadhani mnakumbuka. Ukiangalia yule dada yule president alikuwa anahangaika kila sehemu, pamoja na taasisi nyingine wakiwa wameungana mkono, walikuwa wakifanya hiyo kazi. Kwa nini kwetu iwe tofauti? Wale Chadema wamepigwa watu 20 na kitu, mmeiona THRDC inaibuka kuhudumia matibabu au kitu chochote? Yaani imekuwa taasisi ya kujishikisha tu kwenye vikesi basi, kisha kuandika ripoti ya watu waliokushaumizwa. Sasa lazima tukatae hivi vitu, pamoja kwamba tuna changamoto kubwa sana hii mbele yetu ya Mdude. Mimi naamini Mdude asingekuwa huko aliko kama hizi taasisi zingefunction, na kama tutaziruhusu hizi taasisi wahuni kuzikalia na kufanya wanavyotaka, mabilioni ya fedha yataendelea kwenda huko. Kumbukeni, moja ya mikakati ya serikali katili ni kudhibiti resources au kumisdirect resources, na hili la NGO resources zinakwenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Ni better zika stop au zikaenda hata kwenye nchi nyingine ya jirani, watu wakawa wanapata misaada huko kwa uhakika. So nitakomea hapo, lakini nawaomba sana, nenda kwenye site ya hizo taasisi mbili. Kama kuna nchi iko karibu na wewe, fanya kitu. Usipoweza kufanya, then hata hizi conversation you're just wasting time. Mimi I will do my part and I will do it openly. Asanteni sana.